Ha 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 ha.
Hey, hey, hey.
Ha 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 ha.
Hey, hey, hey.
Pepo ya dunia ni mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema ya akhira na dunia.
Pepo ya dunia ni mama alonizaa kanilea, kanifunza kila njema ya akhira na dunia.
Namuombea salama, awe na jema afia, na ifikapo hatima vyema kujiondokea.
Namuombea salama, awe na njema afia, na ifikapo hatima vyema kujiondokea.
Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Wewe ni pumba langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwenguni.
Wewe ndi pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwenguni.
Pepo ya dunia, pepo ya dunia.
And the moment I make people get up, exercise their muscles and stuff is when I enjoy. This is when I feel powerful. Thank you for standing. For Madam Purity, what I wanted to tell you before is I do workshops for the youth. Next time I'm coming to Nakuru, I will probably sit down with you, and I would love to have people from Nakuru and us to do a workshop here. I hope that will be possible, inshallah.
Yes.
For now, since our queen is coming, this is how we welcome her, right? This is what we are going to do. Do you know the numbers? Do you still remember class 1? We start from 10. We count the numbers 10 to 0. Whenever we finish counting, we go to 0. We start clapping until she tells us to shut up, right? We are not stopping until she makes us stop. Okay, let's start. 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kuja, kuja.
Assalamu alaikum. Good evening. I hope all is well with everyone here, and if not, I pray that things work out perfectly for you. Well, I would like to thank the Almighty for giving me the knowledge, the courage, the strength, the creativity to write this book. This is a book I wrote. Secondly, I want to thank my beautiful family and friends for supporting me all the way. Thirdly, I want to thank my second mother, my mentor, my best friend, Madam Purity. She has helped me, she has held my hand all the way. She has supported me. She has played a very big and paramount role in my life through this journey, I think from 2017. But mi niko na kesi. Sasa umesema nimekuchallenge.
Ulisema 2017, ukasema 2018, ukasema 2019. You're still writing the book and I'm waiting for it. So, but she's the best mentor anyone can have, and I don't regret any bit of it. So nataka mumpigie makofi mingi. And then I want to thank the group that came from Nairobi. Some of them came yesterday night and spent the night here. I think most of the performers were from Nakuru, sorry, from Nairobi. Nehemiah and his team, they left, sorry. But I really appreciate them for being here. Ishraf, thank you so much. Brother Dean, I appreciate you. Our MC Ismail. Ismail has, I think, not I think, you have a podcast, you haven't told them, but you have, because I didn't know most of the times computers were involved. By the way, the first time I thought the book is written with the hand. So I worked on my handwriting. It backfired. I came to meet Madam Purity and told me about these things. I'm very grateful to the late Mr. Henry Ole Kulet. He has played a very big role in publishing this book. Although I think he passed 3 days to my launching event. He was supposed to be our chief guest in Nairobi. I felt bad, obviously. Anyway, there are a lot of people, a lot of guests you were expecting that could not make to come. They were on my posters, and I'm so sorry for that. But the most important thing is that you people came. You are the most important group. You came to support me. I think most of you don't, we don't know each other personally, but
Tunakujua.
We don't know each other personally. But so I think a support is something very, very contagious. It's something that you can do once and it goes, it ripples throughout the community. So I appreciate you all. Thank you so much. I don't want to consume a lot of your time. Thank you for coming. Have a blessed day. Those who are going back to Nairobi, I wish you safe journey. And Professor Mbugua, thank you so much for showing up. I really appreciate you, and I think we have a...
Yeah.
We have Madam Purity and I, as well as the whole of the National Library Service Nakuru branch. We have a gift for him to thank him for coming. So thank you so much.
Niajeni watu wa Nakuru? Kizungu nayo mtanisamehe tu. Juu hapa Kizungu kimekorogwa. Wacha tu mimi nibaki kwa Kiswahili. Juu mtakuwa mnadhulumu mwalimu. Mimi ni mtu wa Kiswahili, labda wenye hawanijui nikijisema tu. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Nafunza pale Eastleigh. Na nimekuja, sijakuja kujitambulisha. Nimekuja tu kuwashukuru wenzangu wa Nakuru. Hawa vijana mnaona hapa, tumelelewa nao. So hii ilikuwa kujitolea tu. Hakuna mwenye alipigiwa simu hapa akuje. Kila mtu alikuja, alijileta na posta. So vijana wa Nakuru, team Al Ahly, naona viongozi, team Real City, team Nyakara, team Angala. So sikuwa nataka kuongea, ni huyu amenifanya niongee. Juu ameshukuru watu wa Nairobi tu. Alafu amesahau daktari wake.
Sasa hii anasikia kurudi hapa, huwezi rudi. So, Daktari Kamau, sijui kama MC ataniruhusu nikupatie dakika 1 uongee. Daktari Kamau. Yeye ni mwoga, ni kaa tu mimi, lakini atajaribu tu. Juu hata mimi nimejaribu.
Habari yenu wote. Kwa majina ni John Kamau. Amal nimemjua tangia akiwa mdogo, alikuwa hapo akiwa shule, na hiyo kitabu hii Deception, alikuwa anakuja tunakaa na yeye about it, and I'm thankful that she has achieved. So ni ile kumpa kongole na kumwambia aendelee. Tuna expect a lot from her. So atatoa vitabu zingine tukaweze kujua, sijaisoma lakini nasikia kuna pahali about rape, kuna pahali about pregnancy. So it's a challenge to her. Okay? So we want to know what really happened to the person, ule alizaliwa, nini iliendelea. So in short, I'm proud of her and we expect a lot from her. Thank you.
Haya, Nakuru.
Excuse me. Aki, nimeshindwa kunyamaza, sorry.
Ai. Hiyo mic imetoka wapi? Si mic ilikuwa moja.
So I've just remembered. By the way, Dr. Kamau, there is one day he was injecting me, and he's the one who directed me to the library, to Madam Purity.
Ulikuwa mgonjwa throughout.
Okay, we had a doctor. Since he went for a transfer, sijai gonjeka sumuni. So he's the person, I think he's the root cause of my success.
Nilikuwa naelewa unasema your sickness.
So he's the one who introduced me. They don't know each other, basically, but he told me, "Go to the library, go to," he used that lady's office. So he said, "Go to that lady's office, talk to her and she'll help me." And that's what I did. So Dr. Kamau, thank you so much. I really appreciate. I'm done.
Sawa, wacha mimi nifunge chapter. Vijana wangu wa mtaani, kutoka hapa tujipange pale carpet. Nitakuwa nimewalipia.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Kabla hamjalipiwa hapo, hakuna mtu anatoka hapa bila kitabu. Haki, sisi tunajua kupigana, si ndio? Hakuna kutoka bila kitabu hapa. Hakuna. Alafu kuna mtu
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن
نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.